Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie katika sehemu ya comment unatufuatilia ukitokea sehemu gani. Na muda huu ni kusogezea hii kutoka ndani ya klabu ya National Al Ahly, lakini pia tunamgusa kijana ambaye amepita kwa mafanikio makubwa sana katika soka la nchi ya Tanzania. Tutamgusa Jose Luis Miquissone ambaye alisajiliwa na klabu hiyo ya Ahly Baltu baada ya kufanya vizuri na klabu ya Simba Sports Club katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika NBC Premier League, bila kusahau kombe la Azam Sports Federation Cup na makombe mengine ambayo klabu ya Simba alishiriki msimu huo. Jose Luis Miquissone alikuwa na kiwango bora, alikuwa na kiwango kizuri sana kilichofanya matajiri hawa kutoka nchini Misri kuweza kutuma ofa, kuweza kutuma maombi kwa ajili ya kutaka kumsajili ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na unaambiwa moja ya dili ambalo klabu ya Simba amefanikisha kwa miaka ya hivi karibuni ambayo amevuna mamilioni ya pesa ni dili la Jose Luis Miquissone kutoka ndani ya klabu ya Simba kuelekea katika klabu ya Ahly. Lakini huko amekwenda na klabu ya Simba ikaweka vipengele vingi ambavyo vinaweza kumnufaisha endapo Miquissone akiuzwa nje ya bara la Afrika. Kuna percentage ambayo klabu ya Simba wataipata, lakini pia wakaweka kipengele ambacho klabu ya Simba kilikuwa kinavutia upande wao, na endapo Miquissone klabu ya Ahly watataka kumuuza, basi klabu yake ya kwanza kufanya naye mazungumzo ni klabu ya Simba, kwamba wafanye naye mazungumzo wakiwa ni klabu ya kwanza Afrika, kama watamrejesha katika klabu ya Simba au wamwache aende katika klabu nyingine. Lakini kama ni Tanzania, klabu ya Simba pekee ndiyo Jose Luis Miquissone anapewa nafasi kubwa ya kucheza. Na kinachoendelea huko katika klabu ya Ahly, unaambiwa video inayosambaa mitandaoni kwa sasa inamuonesha Jose Luis Miquissone kama unavyojionea hapo mtazamaji wa chaneli yetu, akiwa katika mazoezi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba pasi hazimfikii. Mbaya zaidi haoneshwi ushirikiano na wachezaji wengine wa klabu ya National Al Ahly. Hili limeweza kuwaibua wapenzi na mashabiki wa soka barani Afrika, limeweza kuwaibua wachambuzi mbalimbali nchini Tanzania, lakini barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, ingali Jose Luis Miquissone yupo bado katika mioyo yao, ingali Jose Luis Miquissone bado wanamhitaji aje aongeze nguvu katika kikosi cha Simba, na kile kinachoendelea unaambiwa wamechukizwa vibaya mno, huku wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wana komenti baadhi ya maneno ambayo sio mazuri katika kurasa za peji mbalimbali ambazo zimeposti video hizo, wakionyeshwa dhahiri shairi kuchukizwa na kile kinachotokea. Lakini hofu inakuja ni kwamba kama Miquissone anafanyiwa hivyo kwenye mazoezi, kwa nini asifanyiwe hivyo hivyo pia katika mechi? Kwani Miquissone pia ameweza kupata nafasi kadha wa kadha kucheza katika michezo ambayo ameshindwa kufanya vizuri. Mfano mzuri ni mchezo wa hapo juzi ambapo mchezo huo ulitamatika kwa suluhu ya bila kufungana dhidi ya Al Masry ya pale pale nchini Misri, na Jose Luis Miquissone alianza na kucheza dakika 85, na katika dakika hizo 85 hakupiga shuti on target, hakutengeneza nafasi yoyote ile, lakini pia hakutoa pasi iliyozaa bao, lakini pia hakudribble mipira vizuri, yani ile successful dribbles hakufanya hivyo. Huyu sio Luis Miquissone ambaye wengi wa Tanzania, wengi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati wanamfahamu. Na hapa ndipo hofu kubwa ilipoibuka kwamba huenda kilichotokea katika video hiyo mazoezini ndicho anachokutana nacho Miquissone katika uwanja. Lakini pia katika maisha ya kawaida inaonekana pia Luis Miquissone anatengwa sana na wachezaji wenzake wa klabu ya Ahly, na ndio maana performance yake inakuwa sio nzuri. Lakini nafasi kubwa kwa Luis Miquissone kuendeleza pale alipoishia katika klabu ya Simba, unaambiwa ni kurejea tu katika klabu ya Simba Sports Club.
au auzwe nje ya bara la Afrika. Lakini klabu ya Simba wao waliweka kipengele kama akiuzwa katika bara la Afrika basi wao ndio watakuwa wa kwanza kukaa naye mezani kwamba Miquissone ndio unauzwa Afrika, njoo nyumbani, kwani hapa ulicheza kwa mafanikio makubwa, ulifanya mambo makubwa, ulifanya yale mambo magumu kuonekana mepesi. Alisaidia klabu ya Simba kufika katika nusu fainali mbili za klabu bingwa, robo fainali mbili za klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi bado yupo katika mioyo ya wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini moja ya wachambuzi ambao wameonyesha hisia zao kutofurahishwa na kile ambacho Miquissone anakutana nacho huko katika klabu ya Ahly ni Mickey JR. Huyu bana ni Mgana, lakini pia ni mchambuzi na shabiki wa klabu ya Simba Sports Club, bila kusahau klabu ya Ahly. Ameonyesha dhahiri shairi kuchukizwa na kile kilichotokea kuhusu Luis Miquissone. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comments kwamba kilichomkuta Luis Miquissone unampa ushauri gani? Lakini pia unafikiri klabu ya Simba inayo nafasi ya kumrejesha Miquissone na akaanza kutokana na usajili ambao klabu ya Simba wameufanya msimu huu? Je, Luis Miquissone akirejea katika klabu ya Simba kuna nafasi yake? Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comments. Asante na nakutakia.